Kipindi chote cha mchakato, nadhani wengine mko hapa, wengi wenu mlinipigia simu kutaka kujua maoni yangu, na wakati wote, wakati ule nilisema sikuwa tayari kutoa maoni, nikashauri tungojee mpaka mchakato ukamilike. Baada ya mchakato kukamilika, kuanzia siku ya pili yake, nimepata simu nyingi sana. Hakuna wakati ambapo nimepata simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari kama kipindi hiki, na ilikuwa vigumu kwamba wote niweze kuzungumza nao. Kuna baadhi nadhani mko hapa, niliwaahidi tungekutana tukazungumza, na wengine actually leo ndio nilikuwa nimepanga kuonana nao, lakini kwa kuona simu nyingi nilizopata nikaona siwezi wote walioomba kila chombo kije moja moja nizungumze nao. Kwa hiyo nikatafuta ushauri, nikamsumbua mwenyekiti, kwa sababu na tatizo hili kutoka kwa watu wako, nifanye nini? Basi katika mazungumzo mimi nilikuwa nataka kuona wale walionipigia simu naweza kukutana nao kwa pamoja. Ikaonekana labda ingekuwa vizuri kwamba nikutane na nyinyi wote. Sasa nimeona speculations. Nasoma gazeti moja leo limetoa speculation, tena limeandika Jaji Warioba ajilipua. Sasa hata kabla sijazungumza nimejilipua. Mimi nilitaka tuzungumze juu ya amani kutokana na mchakato tuliopitia. Sio mara ya kwanza nazungumza. Nimezungumza mara nyingi tu kuhusu swala hili. Mwezi Disemba 2020, Legal and Human Rights Center walinikaribisha kwenye mkutano wao wa kumbukumbu ya siku ya haki za binadamu, na nikazungumzia juu ya uchaguzi wa mwaka 2020, na nimeendelea kuzungumza hivyo hata nadhani miezi mitatu iliyopita nilizungumzia hili tena. Mawazo yangu niliyotoa mwaka 2020 ni yale yale, hayajabadilika, na nilikuwa nazungumzia katika hii hiyo kwamba mchakato ya uchaguzi isije ikavuruga amani yetu. Ilikuwa sasa, yametokea mengi, yametokea mengi kipindi hiki cha mchakato huu. Sasa kabla sijatoa mawazo yangu, nadhani tuwe na background kidogo. Nchi hii tuna uzoefu wa uchaguzi kwa miaka 65, 66. Uchaguzi wa kwanza ulifanywa mwaka 58 na 59. Ulikuwa ni uchaguzi mmoja, lakini ulifanywa kwa awamu. Awamu moja ilifanywa mwaka 58 na awamu ya pili ikafanywa mwaka 59.
Masharti ya kushiriki kwenye uchaguzi ule yalikuwa magumu sana kwa wagombea na wapiga kura. Kulikuwa masharti yale, nadhani mengine uwe na kiwango fulani cha elimu, uwe na kiwango fulani cha mali, na matokeo yake walioandikishwa kupiga kura walikuwa hata hawafiki 100,000 katika idadi ya Watanganyika wakati ule ambao ilikuwa milioni 8-9, na waliopiga kura walikuwa kama 21,000. Ndio ulikuwa uchaguzi wa kwanza. Uchaguzi wa pili ulikuja mwaka 60 ule wa mseto, ilikuwa uchague wabunge watatu kila jimbo, mzungu, Mwesha na Mwafrika. Walioandikishwa kupiga kura, masharti yalikuwa bado magumu, walikuwa hawafiki 900,000 katika idadi ya watu milioni 9, na waliopiga kura walikuwa 121,000. Sababu yake ni kwamba majimbo mengi wagombea walipita bila kupingwa. TANU ilipita katika majimbo mengi bila kupingwa. Uchaguzi huo 58, 59 na 60 ulipangwa na serikali ya kikoloni. Baada ya kupata uhuru, sheria ilipitishwa kuwawezesha wananchi wengi kushiriki kupiga kura. Na uchaguzi wa kwanza baada ya uhuru ilikuwa mwaka 62 wakati tulipomchagua rais. Wakati huo na mimi nilipata nafasi ya kupiga kura. Walioandikishwa walikuwa wengi kidogo, walikuwa wanakaribia kama milioni 2. Na waliopiga kura walifika kama 1,500,000. Kwa hiyo kuna makosa. Katika uchaguzi ule tulianza kujifunza kwanza kuwapa nafasi wananchi kushiriki. Yale masharti ambayo yalikuwa yanazuia watu wengi yakaondolewa, na msingi mkubwa ilikuwa kwamba uchaguzi ni haki ya mwananchi. Nilikuwa nimesikia maelezo ya serikali kipindi hiki, na waziri alisisitiza sana kwamba uchaguzi ni mchakato wa kisheria, yaani katiba, sheria, kanuni na taratibu. Hii ilikuwa mpya kwangu. Mimi naelewa uchaguzi ni haki ya wananchi. Yote hayo unayozungumza, iwe katiba, iwe sheria, iwe kanuni, iwe taratibu, ni kumwezesha mwananchi atumie haki yake. Na katika kuendelea yalikuwa yanajitokeza mambo ambayo ilikuwa inaonekana ni kikwazo kwa wananchi. Sheria zinabadilishwa, kanuni zinabadilishwa ili kumwezesha kila mwananchi aliye na sifa aweze kushiriki. Ukiangalia, tuanze na wapiga kura.
Utaratibu uliwekwa wakati wowote wa uchaguzi kutakuwa na dosari. Kwa hiyo dosari zilikuwa zinaonekana, lakini serikali ilikuwa inaziondoa. Kila baada ya uchaguzi tathmini ilikuwa inafanywa kuona dosari zilikuwa wapi, zisahihishwe namna gani. Tuchukue kwenye uteuzi, kwa sababu kwa kuwa msingi ni haki ya wananchi. Uchaguzi wa 58, 59, 60, 62 ilikuwa uteuzi ule vyama ndivyo vinaamua, sio wananchi. Vyama ndivyo vilikuwa vinaamua nani au mgombea wapi. Nakumbuka uchaguzi wa mwaka 60, TANU ilipanga wagombea wake bila kujali watatoka wapi. Kumbuka kwa mfano mgombea Maswa alikuwa Richard Wambura, anatoka Mara. Wakati ule Kiswahili hakuwa kinazungumzwa sana. Kule Maswa anazungumza Kisukuma, alikuwa hajui Kisukuma, lakini alifanya ni mgombea kule kwa sababu chama kiliamini atakuwa mwakilishi katika sehemu. Na wakafanya hivyo hata mwaka 65, kwamba chama ndio kinaamua nani awe mgombea wapi bila kujali maoni ya wananchi. 65 chama kikapata somo